Bakurume bagũcambie bakũmene tigana nabo ĩtĩkia Ngai wenka nĩagarũraga matũ jarĩa maritũ kĩrĩ kĩrĩ ndĩakaguũria pĩmbie kwingĩ. Ngai wakwa nĩũnthithĩrĩtie manene ntoanthĩria kĩũmbe kĩa ikuthithĩria ingĩkuge atĩa kana nkũthithĩria atĩa Ngai wakwa no rĩtwa rĩaku ngocaga Ngai wakwa nĩũnthithĩrĩtie.
Na muthikiria tugukinya gicunci kiria kingi kia gukuyira mawega ya Murungu ndene ya uturo bwetu. Maandiko yagatwira ati ni baumbanire kana nitumbanite gukulukira mokozi yetu na tharike ya Jesu. Mitambo ne ntuku ya ruari twatanirite na Pastor Rose K ura ntuku ya ruari nwe mukuji wetu nwa gukuyira mantu aria Murungu ombite kwithira akibithia ndene ya uturo bwawe. Karibu sana mchungaji.
Asanti sana.
Ehe.
Asanti sana ni kumbarika.
Mhm.
Yeah, kwa marietwa mbitagwa Rose K, K for Chalo. Na ndi mwonoku.
Mhm.
Yeah, ndi mchungaji, ndi mwana biashara, ndi mama, ndi muka, ni muka kana itagwa atia mwekuru.
Mhm. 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 Kuru. Nawe mwini.
Yeah, na ndi mwini.
Yes.
Yeah, ngauga ibwega sana nontu bwa opportunity ino ya kumbarikaja.
All right. Yeah. Amen. Okay, na karibu sana kiri gicunci gietu kia mukuji na turi kwa kanya ka gukujira mantu aria Murungu ombite kwithira akibithia ndene ya uturo bwaku kenda tumucokeria nkatho nontu maandiko yatwirite ati baraba bakamukujira au nthigurune iguru ati ya gwikua nthao cia kuba kuyira kinyabo na kou twire testimony yaku ntuku ya ruari.
Asante. Yeah. Yeah. Well, ngacokeria Ngai nkatho nontu bwa mawega jawe
Mhm.
kuma unini bwakwa mwanka nkinyite.
Mhm. Mhm.
Okay, me I come from Chogoria, so ngatukania jionde
Na Ukambani.
na Ukambani na jionde. Yeah, so kuma unini ni bwakwa nimbonete yani wega wa Ngai inya kwithirwa ndi muoyo narua kambuge ni kwa sababu ya wema wa Mungu, kwa sababu indi iria ndi munini gukura gwakwa nintirimanite na mauntu maingi muno, mangi makathreaten maisha makwa, mirimu, mathina hapa na pale, lakini gukinyaja imechukua mkono wa Mungu. So much more ile ukuji uria mbuga kuga muno ni ukuji wa kuragithua, nontu gwikagita ndai mwajie nkarwara kuma ndi form 2 nilinyongwa na chakula.
Mm.
Sasa vile nilinyongwa na ndatwika ntiumba ku breathe kana ntiumba kurutha no atia na ika ndakujaga vile unanyongwa unasikia kabisa huwezi kupumua.
Mm.
Lakini iyo ntubwa wega wa Murungu irio iria jiaomba kuma ndari cukuru that time, ndari secondary school, so twari tu in the dining room nikatwaricaga. Vile ilipita vibaya sikujua. So and I was joking, yani ndakusaga na maria twaina mumethanio na matamenyaga what was happening. Yeah, so ndanyongwa you know the way you struggle, vile unang'ang'ananga wakati umenyongwa. So na kwa sababu ya huruma za Mungu yauma irio iria jiauma, I think ilikuwa mahindi hivi.
Yeah.
Yeah, so ikuma, that is when hapo nirio ndambirie safari yakwa ya kurua ya mirimu. So hata ile chakula ilikuwa pale kwa sahani, ntaomba kuthiria.
Obitia.
I don't know what happened, lakini itingi mana ndaremwa nitaka mumero wa blokile wethira ntiumba kumeria, ndina appetite, ndina Mpara lakini ntiumba kumiria. So na mimi silently, hata sikuambia wale tulikuwa na wale pale. Unajua saa zingine because sikuwa najua ni nini inaendelea. Ndakira na thina jiakwa baria ndang'ang'ana ndang'ang'ana kuria ndegua ntikumba kuria. So mi ndauma aranja. Nkuma aranja sasa ikakuwa sasa hata mimi ntikumea imbi kuendelea. Ndathi ndageria kunyua ruji rutikwimana. Ndageria kuria itikwimana. And now you know I'm fighting silently. Guti mtu ndera buria gwekara na guti mtu a notice buria gwekara. So ndambiria kurigara what is happening. So that was lunch time. Gwakinya ugoro twathi dining room kuria tena ndageria kuria ndegua ntikumiria. Imagine inakataa kabisa that mechanism, sijui what happened. So nko realize kabisa this is a problem. So gute wendera na gute wa realize lemi ndauma aranja. Nkuma aranja nandi yambiria kwithirwa i thina, one thina after another. Ndai form 2. Yeah, sasa ikaanza within some few days ndambiria guturwa ikibara. Guturwa ikibara, ndambiria guturwa imugongo. Na ndi wethira ona ndekara si vile unakanga kwa class ukisoma, ndekara ndi nkethira kuma mugongo hapa kwa hips mpaka kwa shingo ntiumba wikarandi. Sasa kifua, mgongo, mwili kaanza sasa kupata shida, joints zikaingia. Just kwa kuchokiwa tu. Sasa bado sijaambia mtu na hata sija inya mwalimu inya nurse ntimwirite no mbino. Yani I was just fighting and nukumea thaa imwe nugwataga thina ugakira kwaria thina jiaku for some reasons, ama saa zingine ukarigwa antu magakuona atia. So me kwa like 1 week hivi nilikuwa napigana peke yangu, and in fact I was hiding. Nkabitha muno antu matikamenye what is happening.
Wait.
Yeah, so when I realized it was serious, nika realize hapana, hii sasa ni shida, kwa sababu wakati nimejaribu kumeza nkanyongwa, ukethira irio ni kwenda taka ikumburaga. Yeah, so nkuona ni serious, nio ndathire ndera nurse mampira cibitari iria jia bau around nukuma to dispensary twa jiana ji when you're in secondary school iria jiana ibiragwa ampira ndauma bau ndabewa ndawa sikupona, ndabirwa Chuka, ndari ku girls ya ndabirwa Chuka hospital.
Yeah.
They tried all the examinations gutikio muonaga na ntikuria
Na utikuria. Wina mpara lakini irio bitigana.
ndi na mpara lakini irio itikwimana na gutikio makuona mathima.
Jesus.
So wakati sasa after 2 weeks even, you know when you are not eating, si hata mwili ukambiria gukonda.
Yeah.
Yeah, so ndabewa rutha na ndi mbinuka kuthi gutiritiwa nja. We, ilikuwa safari nkwinuka. Sasa nikaanza tena safari kubirwa hospitali Chogoria hospital, tena ndasokwa Chuka hospital, private clinics, nothing was happening. Mandima kila kitu mwanka ndathimwa. Okay, like my parents meciragia nikankurega cukuru nontu kethwa daktari akuga gutibia kuona, si the next thing watafikiria utaki kusoma.
Utibi akona. Utaki kusoma.
We nikaingiwa na ile roho ya kujiua, suicide.
No ntuendi maisha ya kuumira.
Ndona maisha maumire na gutiwa kumberewa. You know, wi murwaru uri expect mujiari arungama nagwe.
Sympathy.
Yeah. Riu ndenuka mujie. In fact my dad ari tough muno.
Ambiria kwira my mom, "Oh, mwana gakurega cukuru, oh, sijui nini, nderwa sijui I'm pregnant and all those things."
Yes. Kwenda kuuria.
Now imagine, and you are aching, nukuona wi murwaru nuguturwa, and no one now is understanding.
Yes.
Ah, ndabango na kaba kuwiuraga. Sasa when I reached to that point, yani yethwira maisha mambiria ku change, ndambiria kwithwa ntina matumaini, ndambiria kuri, you know the way you don't know what shall come out of you.
Yes.
Yeah, by the grace of God too, ajiari, my mom was really supportive. Mampira masibitari jamero ninda. I moved from one hospital to another until at one point I was referred huku Nairobi.
Kenyatta.
We wegwa wi muji ugatumwa Kenyatta ni mulimu. That those days, Kenyatta was known na zile serious cases.
Magonjwa. Yes.
Onani ndakira nkwigua ngutumwa Kenyatta, ndamenya kwisha mimi.
Waua.
Yeah, so but when I came to Nairobi, nikaenda nikapima pimwa kidogo, bado matonaga mulimu, matamenyaga ni mbi gwikarika. But when they did a scan, makurotha scan, mauga gwi gintu makuona in my gut. Gut ni kuma nukona system ino ya mumero mwankanda wikio monaga, lakini matamenyaga nimbi.
Yeah, kwenda nda. Yeah.
So nikatumwa hizo wanaitanga endoscopy, matamenyaga nimbi. So at one point they were suggesting an open surgery, ati sijui ndio sijui waangalie mone nimbi kwikio monaga, lakini matele yagwa imbi wa.
Imbi. Yeah.
Sasa wakati ilifika hapo mimi, okay, before then now, si unaona sasa hiyo safari imekuwa like one month I'm out of school. So before now hizo decisions making, unajua inaletanga confusion saa zingine. Ujui what is what, ujui what is going to come out of all this. Onani nkegua ntikwenda ni ndonaga nkadibare antiukira.
Na wi mwana riu inya mathuganio, now you only thinking death.
So yes, yeah. So at one point ndacoka tu cukuru, na that by that time ndari form 2 and I was in Catholic. My parents, my family nini yao ni Catholic. Yeah, so I had really lost hope, by the way, because hakuna mahali napata msaada. But one time when I got back to school, riu ngucoka cukuru, kwali organized a rally in school. Kwali na, you see those CU things. So nikasikia tu niende tu nikasikia what was happening. Nukona buria wigucaga makilomba makaina ukegua there was so fire inside. So nikaamua wacha niende nione what was happening. Kwenda, my dear, nikapata a message that was really uplifting. Nikasikia injili ya matumaini yenye sijawahi sikia.
Wow.
Nilisikia injili pale, ndegua yani there is nothing that is impossible, guti untu uremaga Ngai. Nukwigua riu according to me madaktari mari maremwa.
Yeah.
Everywhere where I could find hope ni sikuwa nimepata mahali naweza pata suluhisho ya hali yangu, until sasa mimi mwenyewe ndalinda ndakosa matumaini. But by the grace of God, on this day, that pastor, siwezi kumbuka alikuwa anaitwaje, lakini apunjirie ndegwa ukweli, ndegwa I was really built up. Ndegwa kumbe Yesu anaweza. And then alikuwa na ubiri hiyo ya kwamba yani kwa Ngai guti untu uremaga Ngai, wamwitikia guti untu uremaga Ngai, with God all things are possible. I said, "What kind of a gospel is this?" Nikaanza kusikia, wow, kumbe ninaweza ishi, kumbe ntikua, kumbe nkalagia, kumbe nontore. You see that kind of a thing. Wow. So me, I was really encouraged until that day. That is when ndonoka. Poleni Kimeru na yeah. So hiyo siku ntuku iu niyo ndonokire.
Wono. Yeah.
Ndanengera Ngai uturo bwakwa, ndauga Ngai kethwa ngagwitikia na ngaguturira na ngagukaribisha ndene ya uturo bwakwa, ngakuona na ugantethia, then let me try you. Ndauga gankugerie. That day I gave my life to Jesus. Sasa nipo ndambirie safari ya imani.
Form 2 or 3?
Nikiwa form 2. Nikiwa form 2 ndambirie safari ya imani. Ona ndathama kanisa nandi.
Wow.
Sundays ndakendaga. Yeah, and by the way it was so nice.
Yeah.
Wacha nikwambie, hakuna kitu mzuri kama kumwishia Mungu, kama kumtumainia Mungu.
Yeah. I know.
Kusema ukweli, no ije magita jange ni tubitukagira mauntu.
Yeah.
Mauntu maria yani kulingana na binya ya mwanadamu, ukethira mwanadamu atiumba. Ona athikiriria metu, maybe kwi mtu kubitukira hali na aliona akinyite mwisho, ama umepokea ripoti ya daktari na unaona yako imeisha. Lakini gintu ngucokeria Ngai nkatho ni kwamba ukamwitikia Ngai arutaga wira na imani yetu kwake.
Yeah.
Ile imani ambayo umemwamini huyu Mungu, hata kama ni nini unapitia, ukiamua kuamini Mungu, imagine Ngai akaruta wira na that faith, because hawezi akaibisha hiyo imani. You see, hawezi, because for sure guti gintu kiremaga Ngai.
Yeah.
Iwe ni cancer, iwe ni HIV, iwe ni nini, wakati umeamua wacha hii sasa, naangalia Mungu, mahitaji yangu naelekeza Mungu, guti untu uremaga Ngai.
Yeah. Very true.
Yeah, and so I decided ndamua kethwa Ngai eno naragitagia na kwanza hiyo siku nikaanza kutafuta ile maandiko, gintu kionde tubitukagira nthiguru
Recorded, yeah.
kwina what God has said about it.
About it. Okay, Bible.
Ithirwe ni mirimu, gwi untu Ngai augite about mirimu.
Yeah.
Augite atia? That by the stripes of Jesus we were healed.
We are here. Yeah.
Unaona, kethwa ni umasikini, let the poor say that I am.
Rich.
Riu gwe uri choose gwitikia ki? Uri choose gwitikia thina iu yaku kubitukira, kana uri choose gwitikia buria Ngai akuga? Nukuona? Nikaamua sasa ni mimi na Mungu. It was not easy, my dear. Sasa unaona, sasa niko form 2.
Yeah.
Ikakuwa sasa nipo ndambiria safari ya imani ya kurua mbara. In fact, the nini, ile wimbo ambayo nimeimba Ndoanira, it was a prayer. Ilikuwa ni maombi, nilikuwa najiombea mimi.
Yeah.
Kwa sababu mbara ilikuwa imekuwa too much. Ile unaona ndoa, yani with your own strength, ukaloa na binya yaku utiumba kabisa. Ndabanga Ngai ndoanira. Mbara eno ti yakwa ni yaku, ndoanira. Na kwa sababu wewe ukiroa hautashindwa. Yeah, I choose just to focus on him. So nikaendelea hivyo, nikaendelea, ni safari, with God. Sometimes when we pray to God, kwitha yingi urombaga agagucokeria maromba hapo hapo. Thaa jingi wa muromba na kwi ile hali ya kungoja
Kwetera.
gwetera. Thaa ingi wa muromba kwina ile hali ya ku instant, instant answers.
Yes, yes. Yeah.
Lakini sasa hii yangu ilikuwa ni hali ya kungoja, kutembea na Mungu, kungoja na kuamini. Yeah, so nikatembea secondary, nilimaliza bado kama sija. Unaona sasa niko form 2. Form 2 nikaendelea tu, lakini gintu ngucokeria pia Ngai nkatho ni untu in everything that we go through na besanaga ni grace. Itagwa neema.
Yeah.
Neema.
Yeah, utugi.
Na besanaga neema ya kwamba no withirwo ukibitukagira hali ngumu, but because unamwamini yeye na kubesaga binya kana hiyo neema tu unaipitia ile hali haikuweki chini, haikushindi.
Yeah.
Unapata huko tu na una survive tu.
Yeah.
So unakumbuka ile story ya Paul wakati alikuwa na thorn in the flesh, lakini Mungu akamwambia neema yangu inatosha.
Mhm. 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 Inatosha. Yeah.
So saa zingine thorn, tunakuanga na hizo thorn in the flesh. Inaweza kuwa mwingine ni familia, mwingine ni ndoa, anaaminia Mungu.
Mm. Mhm.
Yangu ilikuwa uponyaji, na maybe kwina muthikiriria anaamini Mungu kwa ajili ya kuponywa, kitu kama hiyo.
Yeah. Mhm. Mm. Yeah.
So unapata katika kila hali ambayo tunapitia, Ngai na pesa na grace ya kwamba ile hali haiwezi ikakumaliza, itikulema.
Mhm. Mm. Mhm. Yeah.
Kwina divine strength ambayo inatoka kwa Mungu inakusaidia kupigana.
Mhm.
So ilikuwa safari, ndalikia form 2, ndalikia form 3, form 4, ndathomire na kung'ang'ana. Kung'ang'ana tu ndi murwaru, I'm in and out of school. But by the grace of God nilimaliza. So nkurikia secondary, ndauka Nairobi. According to my dad, bado atele akwa kana ndi murwaru. So aseririe college by force. And me, I was feeling like ukweli ntegusa kuthoma nonturi when you unajua maisha maku mwiri guti mbara ndukuta ya murimu nontu urirwa within yourself.
Mm. Yeah.
Mwili ni murwaru wino mauchungu hivyo. So nilikuwa nasikia mimi hata hiyo masomo sitaki kuendelea.
Oh.
Lakini I thank God for my late dad. You see, because he was so tough, ansererie nini college na ndathi kwa kung'ang'ana.
Mhm. Mhm.
And so every time tu ndairaga Ngai, Ngai mpa neema, renew my strength, because sometimes wegusata ko kwenda ku give up. You know, there are those seasons ukegua tako kulemwa. No, yani you are being drained up. Nokwegua ukegua tena binya ya kuendelea, ukegua like you just want to give up.
Mm. Mhm.
But at that point nkera Ngai mpa binya, renew my strength. And because it is scripture, hivyo ndiye anasema we will run, tutakimbia na hatutachoka.
Yes, yes. Tinoga.
Yani hatutapungukiwa na nguvu, ni maandiko.
Mhm. Yeah.
So hata wakati unapigana, wakati unapitia hali ngumu na unasikia unataka ku give up, wakati unaambia Mungu, Mungu mimi nasikia nimeshindwa.
Mm.
You know that openness before God.
Mm. Mm.
Unaambia Mungu, nini nkwigua taka ntikumba, yani ninkuremwa, ningusindwa, ntethia, mbongera binya, mbongera neema, ngwatanjara.
Mhm. Yeah. Mhm. Mm. Mhm.
Yani God loves that when you are so genuine and open before him.
Mm.
Yeah, so thaimwe ndegusaga, like I'm giving up. Ona nkiguona, I would rather go, yani nikufe tu niondoke. But at that particular point, kuna vile Mungu tu ana show up.
Oh.
Anakuja tu anakutia nguvu, ukegua ukugwata nitakwambiria mbara. You see? So and that is how I fought. Every time I, yani God, there is a way Mungu anakusaidianga tu.
Yeah.
Wakati unakufa moyo, ana renew your strength. Wakati una give up, anakutia nguvu, unasikia ni kama ndio safari inaanza.
Mhm.
So nikaendelea hivyo, nikakuja sasa nikatafutiwa college, nikakuja hapa Nairobi.
Mhm.
Nikakuja na nika join pale, nilifanya pharmacy. Kuna college ilikuanga those days pale Consolata Shrine Westlands.
Mm.
Yeah, so hapo ndio nilifanya. So nilitafutiwa nyumba pale Mlango Kubwa. There is a slum hapo.
Mhm. Yeah.
Yeah, so hapo ndio nilitafutiwa na bado nimeokoka.
Mhm.
Na mimi sasa nilikuwa all I needed was God.
Mm. Eh.
So hata nikikuja huku tu nikatafuta kanisa tu yenye ninaweza tu ingia tu ni serve Mungu tu. Na ninakumbuka wakati at one point niliambia Mungu, ndela Ngai, Ngai wandagitia maisha makwa, wacha ikawe ibada kwako, nitakutumikia for the rest of my life.
Mhm. Mhm. Yeah.
In fact, there is a scripture that says that the dead do not praise God.
Yeah. Yeah.
So I was challenging God with his word.
Mhm.
Ndamurianga kwa thaa ino ri, what gain will you,
Do you have?
what gain will you have?
Mhm.
Yeah, yani just heal me, ndagidia.
Yeah.
Wandagidia.
Mm.
I will serve you.
I will live for you.
Yeah.
I will glorify you. In fact, sometimes I najiangalianga naona ni kama hiyo ndio sababu, you know me, I just love serving God. Kabisa napenda Mungu na moyo wangu wote. Yani napenda, if there is anything I can do for God, nitafanya.
Yeah.
Yeah, so nguka na secondary ndacereriwa nyomba, sorry, college. Ndacereriwa nyomba Mlango Kubwa. So pale nikajoin, kuna kanisa hapo ilikuwa ya Harvest Mission Church. Nikaingia pale, nikaingia praise and worship. Yeah, nikaingia praise and worship. Bado tu sijapona. And by the way, kuna mahali ilifika Mungu akanifunika na utukufu wake. Unajua wakati uko mgonjwa, si unajua kuna vile unakaa tu mgonjwa. Mtu akikuangalia,
Yes. Anajua you are sick.
mtu anaona tu you are sick. But at one point ndagenda in the mirror, kwa kioo, najiangalia, najinenea. Najiambia, Rosie, you are not going to die. Rosie, ninatangaza utukufu wa Bwana. Yani I could najifunika na hiyo the glory of God. Nakataa kukaa mgonjwa, nakataa kuparara, nakataa kukonda, nakataa kukufa. You know those crazy prayers.
Yes.
Yeah, and by the way, Mungu akanisaidia.
Yeah.
Ndakinya bantu wethera Ngai akanifunika na his countenance.
Yeah.
Until kama sijakwambia nilikuwa mgonjwa ungejua. Yes, nilikuwa nimekonda, lakini si watu ni wakonda tu.
At that age, of course, sisi wote tunakuanga hata kama uko mgonjwa tu umekonda.
I think I was weighing 40 kgs.
What?
Yes, 40 kgs. So, ndethirwa I am nimekonda, lakini wethira mtu atiomba kumenya haraka. Yeah, so wakati nilikuja pale nikaingia praise and worship na ndambiria gutumikira Ngai baria. Bado mimi personally as Rose, I knew that I wanted to see God. Nini ndamenyaga I am serving God, and at the end of it all lazima Mungu anireward. No mwanka ndiye kumuserve na kuli wankwenda ni kuragia.
Kora. Yeah.
Yeah, so that time nikiwa pale Mlango Kubwa, there is a fellowship, kwa ina fellowship, home fellowships. Zile fellowships jitagwa house fellowships, home fellowships. Yali pau within my neighborhood, ambayo ilikuwa inahostiwa sasa by my now husband. Kuna fellowships alikuwa anafanya pale. I'm just giving, napeana hii nini ndio nikikuja mahali niliponea.
Nilipona, yeah. Exactly.
So kuna fellowship alikuwa anafanya pale. So a lady that tulikuwa tunaishi na yeye pale kwa hiyo plot, siku moja tu nika open up. You know, sometimes when you're fighting alone, gucindwa ni binya muno.
Yeah.
Ni wega go speak out.
Yes.
Indi ria ukubitukira thina utikarwe wi gwenka. In fact, Paul anasemaje? Do not neglect the fellowship of brethren.
The Council of Brethren. Yeah.
Hiyo kwa Kimeru sijui tutasema nini.
Utikareke wita kanisene kana nkugo.
Kwa sababu pale kwa fellowship kuna kutiwa moyo, kuna kuinuliwa.
Yeah. Yeah.
You know that ushirika, there is a way you can never, shetani hawezi akakufinyilia ukiwa kwa fellowship of brethren.
Yeah. Yeah.
Utasikia neno litakutia moyo. Yeah, so I realized that time I was, in fact I had opted another suicide. Nikiwa hapo Mlango Kubwa. Sasa nikiwa college, something just happened to that I nikasikia hata hakuna mtu ananipenda, hakuna mtu ananijali, nang'ang'ana, hakuna mtu anajua chenye napitia.
Thayu no kuria kana?
Bado kuria ndaricaga, you see, even like mchele. Mchele ndaria, ndameragia rusi.
Unatema hiyo ingine.
Hata kama ni kitu kama nyama, unatafuna, ukameria rusi. Na hata hiyo kumeria rusi ni kung'ang'ana. So ni ile nkalia bits by bits, kidogo kidogo tu. So I used to take a lot of fluids, maji maji sana, kauji napika ka light sana. And kuna mahali nilifika, Mungu akanisaidia, nikakuwa ninaweza meza meza sasa. Unapata chakula, okay, bado nang'ang'ana, but niking'ang'ana tu nakula, but nitakula for a long time.
Namezeka.
So unajua bado Mungu tu alikuwa bado anafanya kazi tu. So wakati nikiendelea, kuna mahali nilifika ikakuwa naweza nakula tu pole pole tu. So like sahani kukula tu cha sahani tu kidogo tu, chakula kidogo, I could eat even for more than 1 hour.
Turundishe pale sasa vochoka fellowship. Bui fellowship ende.
Sasa hapo fellowship nikaenda nikamuelezea, ndamwelezea my life, ndamwelezea what happened and what I have been going through. Akina mbarika in that fellowship, ambira kwi malomba metha kwa mena mo. I can't remember even which days, sikumbuki ilikuwa inafanyika siku gani, but ilikuwa inafanyika weekly.
Yeah.
So ambira, and that pastor really prays for us. Huyo pastor utuombea sana. So kumbe ule pastor is now my husband. Alikuwa pastor even in his young age. So alikuwa anafanya hizo kuwaombea na deliverance. Mungu alikuwa amemneemisha in that area. So hiyo siku nikaenda. So vile nilienda, nikaenda tu kweli nikasikia kuna kitu, kuna neema. So after fellowship too, you know the way I just shared with him what has been happening. Ndamueleithia, twalomba. Haikuisha hiyo siku. Sikupona. So this thing was a journey of 12 years. Ngatara kumendelea ndachokirwe until ntukwira ndaragirie. Yali safari ya 12 good years. Like ule mwanamke alikuwa anatokwa na damu. So in this journey of 12 years, yali season ya kutembea na Ngai, gutumikira Ngai, gwitikia Ngai. You know, as you wait for God, you don't just wait for God seated.
Waiters they serve. Waiters serve as the way.
Watu wanasemanga wait serve.
Serve. Yeah.
So india witerete Ngai arutha no mwanka nago be doing something. Kuwa unafanya kitu wakati unangoja Mungu.
Ngoja.
Yeah, so na pia yale safari ya kutengenezwa. Na natianga watu moyo sana, nawaambia wakati endelea kupitukira challenge fulani ni wega ku take, you know, maandiko maugaga atiri, all things will work out for good to those who love the Lord and are called.
Yeah, to those who and are called.
Yeah. So ni wega kuona anything that is working, gintu kionde kiria ukubitukira, ona kethwa ni kithuku atia, ona kethwa ni murimu, ona kethwa ni thina ya what kind of a problem, ni wega kwitikia kwamba at the end of the day
God will come through.
God will come through and na itafanya kazi kwa wema wako, ya kwamba the end has to glorify God pale mwisho, hata kama ni nini, itikia muthikiriria bari ya mbele Murungu agaikumithia.
Murungu agaikumithia. Yeah.
It does not matter it is for how long, lakini pale mbele lazima Mungu ajitukuze.
Yeah.
Yeah, so ilikuwa safari ya 12 years. So now ikakuwa after now my husband tulitembea na yeye, sikupona hiyo siku. So we started praying together. Ethirwa sasa ni wakuni encourage. Unajua hiyo wakati hakukuwa na masimu, hakukuwa na mambo mingi ya mitandao, kukuwa na Google. So hata saa zingine haukuwa na mahali unaweza soma neno, yani ku research ama kusoma maandiko ama sermons, you see.
Yeah.
Kama saizi ukifungua mitandao mahubiri iko kila mahali.
Yeah.
Hizo siku ulikuwa unatafuta utasikia neno wapi? Unaona, you are so hungry, all what I needed was God.
Yeah. Yeah.
So alinisaidia sana na materials za kusoma, za kubuild imani.
Yeah.
Because ukiwa Mkristo no mwanka withirwo wina kiugo.
Yeah.
Nontu Ngai rionde atumagira kiugo kiae. Kama uko As in, ukiwa hauna neno ndani yako, then it is very dangerous. Because wakati Mungu anataka kufanya jambo kwa mtu, ile neno ambalo liko ndani yako ndilo anatumianga.
Very true.
Sio ile imeandikwa pale kwa maandiko, iko pale kwa Bible imefunikwa. Hapana. Kiugo kiria wikirite ndani ya moyo waku, kiu nikio Holy Spirit akwikenaga, and then Mungu anaweza akafanyisha ile neno kazi, timely word at that particular time that unataka Mungu kwa hiyo jambo ambayo unamwaminia. Yeah, so alikuwa ananisaidia na hizo materials, ananisaidia na, yani ananiombea, anani encourage. So at one point Mungu akamwambia, sasa huyu ndiye mke wako. Na bado sijapona. Sijapona. Ai, naye akaniambia, akashindwa, sasa hizi ni gani?
Mwarega nkumurombera abu.
Ganko mulombera abua sasa itakuwaje na huyu hata ako tu na hali zake.
Mungu naye ndiye huyu. Ni mgonjwa. Kuna mashinda zake.
Ako na mashida zake. But we thank God because yani Mungu ni Mungu, si kama mwanadamu. In fact, Mungu anaonanga mwisho from the beginning.
Yeah.
So Mungu alikuwa ameona huyu hakuna mahali anaenda, atapona na ataishi.
Yeah. Yeah.
Yeah, so yeah, and that it is what it is. Tukakuja tu tuka court na tukaoana in the year 2007. Sasa wakati bado sijapona, hata keki ya harusi bado simezi, lakini huyu mchungaji imani yake iko juu sana.
Ah, la, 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 la. Oh.
Anajua huyu ni mke wangu, na mimi pia nilikuwa namhurumia sana kwa sababu ndonaga uma ninda ina doubt kana nga survive.
Oh, yeah. Wona ugakuo mutie.
You know, that problem haikuwa mchezo,
Yeah.
because una tumbo yenyewe ni mawe. Zinakwambia ilitoka kwa koo ikakuja ikashika tumbo, mgongo.
Mgongo.
Tumbo yangu ilikuja at one point ikakuwa, unaona vile ukifinya tumbo hivi unasikia ni iko soft.
Aifinyiki sayo.
Tumbo ilikuja ikakuwa ni kama mawe iko ndani.
Kai.
Na wewe ndio unaolewa.
Unaolewa.
Sasa nilikuwa namhurumia, nashinda huyu kijana kichwa yake kama ni mzuri.
Inya ninge mwikirwa kiao.
Nonto ndonaga umanti survive kabisa. Ni vile tu kuna vile unajua humanly speaking, kuna kale ujui what is going to, ujui pale mbele kutakuwa aje.
Yeah. Yeah. Nawe mbere wona mundu utona wero.
Utonaga wega na walaitha zile hali zimekusurround. Ino ninda imbite tambi kibara nikio kiu kumeria uti kumeria. So you see, unless God shows up, ni Mungu tu kusema ukweli, kama si Mungu kujionyesha, mimi nasema hata kukua hai leo singekuwa hai. Uturo bwakwa kabisa mbigithirwa ndariganirwe, yani ningekuwa nimesaulika kitambo sana. So by the grace of God, I thank God for my husband. Na nontu na ali mtu wa imani na nageretie Ngai. Ambirire alikuwa amejaribu Mungu mara kadhaa, akaba Ngai test, akamwira Ngai, kama ni huyu nataka ifanyike hivi.
Mbone anganwe.
Akauga akampa date deliberately, akera Ngai kama ni yeye akuje, kama sio yeye, you see that craze?
Asikuje.
Thairi akuga asikuje na mimi na show up.
Yes, yes, it happens. Unashow hapa anasema kai. Ni yeye.
So tulikuja tukaoana 2007. So vile tulioana 2007, and now you see now two becomes one. Na we continue to believe in God. At one point, sasa nikimwambia, oh, nasikia hivi, na yeye akakuwa na akaniambia. So ambiria kunifundisha to speak, kuongea positivity. Riu tiga kwaria, Yani ambonia ntikethirwe nkiaragia thina muno.
Yeah.
I confess positive.
What you want to happen.
Ya niache kuongea juu ya magonjwa sana, niongee juu ya uponyaji ya witikio.
Wĩtĩkio.
Ona ndiria nkwigua ngiturwa, akambonia confess ya kwamba I am healed no matter vile nasikia. Na sasa saa zingine ni wakati nampigia simu namwambia aki nasikia, ananiambia umepona. So I had to cooperate. Sasa nikakuwa hata simpigii, hata nikisikia aje simpigii. Juu najua hata nikimpigia akaambira ndi muragi, as in I'm healed.
Unaongea.
So nikaanza sasa kuamini sasa ripoti ya Mungu. Nikaamua kuamini vile maandiko inasema. Nikaamini hata kama nasikia mgongo inauma aje, natangaza mimi nimepona. Hata kama nasikia kama naenda kukufa sipumui, natangaza sikufi, nitaishi kutangaza wema wa Mungu kwa walio hai.
Nitaishi kutangaza wema wa Mungu kwa walio hai.
Na ndio nafanya leo hapa. Natangaza ukuu na uweza wa Mungu ili ambaye ananisikia ajue ya kwamba kama mwanadamu ameshindwa, Mungu hajashindwa.
Yeah. Yeah.
Kama daktari ameshindwa, Mungu hajashindwa. Kama wewe mwenyewe msikilizaji umeshindwa, Mungu hajashindwa. Mungu anaweza. So vile nilikuja kupona, you see now bado tunaomba na bado tunashukuru Mungu. In fact sasa ilifika mahali ndambiria gucokeria Ngai nkatho. Nti ona nkegua atia.
Wimwira thank you Father.
Nkamwira thank you for healing. Hata nikisikia wakati mwingine unalala unasikia unaenda, nasema Mungu asante kwa uhai. So at one point, unajua nilikuwa nimefika mahali sasa nikipika chakula sikuwa najiwekea.
Nontuteria.
Kwa sababu nilikuwa najua hata nikijiwekea ntiria. Riu ndarugaga ngekira my husband na nintikira. So ntuku ino ndarugire alafu nkina okay ntekira ciakwa. Riu ngumwikira, you see the way now you're just there mukiria, nikaonja ile yake. Vile nilionja, nikasikia nimemeza. Nikakula nikameza, nikachukua ingine.
Ukameza.
Nikasikia nimemeza. And I was like, wow. Imagine that is how I received my healing.
Uguo wambirie kuria.
Just like that. Ogutu. Buria gwekarikire ntikwira, but hiyo ndio ilikuwa siku ya Mungu ya kunikomboa, ya kuniponya, ya kuniweka huru.
Yeah.
After gwetera 12 good years.
Riu uribwa 2007 ka 8.
Sorry?
Uriora what year?
2007 hapo. Yeah. So hivyo ndio nilipona na nikapona na nikashukuru Mungu. You see, wakati, kwa sababu nataka pia ni encourage mwenye anatusikiza. Wakati wa kumngojea Mungu sio rahisi. Unaona yangu ilikuwa 12 years. So 12 years sio siku moja na sio wiki moja, ni miaka. So kagita ga gwetera Ngai kwi mauntu maingi mahapenaga hapo katikati.
Between, yeah.
Unaona? Kwina to wilderness, kwina wilderness hapo. Kwina nini? Kwina giving up hapo. Kwina advices hapo. Kwina distractions hapo. Kuna watu wengi watakuja tu wakwambie hivi, wakwambie hivi.
Na kuna wale watakuacha pia waende.
Na kuna wale watakuacha. So many things zinafanyika hapo between that hiyo season ya gwetera Ngai. Ni wega sana kwithirwa wi intentional ya kwamba metho maku ni Ngai.
Yeah. Yeah.
Hakuna option, hakuna plan B.
Yeah.
Metho maku ni Ngai.
Okay.
Kethwo ni gwitikia ni gwitikia. Unakumbuka Shadrach, Meshach and Abednego maugire Ngai uria tugutumikira tunaye mwabudu atatuokoa na hata asitupo.
Na hata asipotuokoa.
Unaona that kind of crazy faith and crazy love for God, hiyo ndio itatusaidia.
Yeah. Yeah.
Si leo, because saa zingine unapatananga na watu wanakuambia, oh, Hii hali yako hata unahitaji sijui uende wapi ukaombewe, sijui uende wapi ukapate suluhisho.
Yeah. Mm.
So wewe mwenyewe, what do you choose?
Mm-hmm.
Kwa sababu hizo ni distractions.
Mm.
So saa zingine wakati unamngojea Mungu, unaweza kuwa unamngojea Mungu kidogo tu, umeshift kidogo, unaenda huko kutafuta misaada. Mungu anakuja anapata ulishaondoka.
Your season is gone.
Your season is gone. So nafikiria ni vizuri sana wakati unamngojea Mungu, ni wega ku keep being steadfast. Steadfast ndise nkauga atia?
Mm. Urie tu lainine.
Yani laini ya Ngai bau, metho ni Ngai, kila kitu ni Ngai.
Mm. Mm. Yeah.
And because Mungu ni mwaminifu sana, kusema ukweli, hakuna jambo ambalo tunapitianga ambalo Mungu hawezi tuokoa,
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Na hakuna jambo lenye atichi.
na guti jambo ambalo linamshinda.
Mm-hmm.
Na hata ile ambayo unapitia anajua na anaelewa.
Na kumenya.
Leo naangalianga ile mambo nilipitia, hiyo safari yote, imagine nashukuru Mungu kwa sababu mimi ilinijenga.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ilinijenga sana.
Mm.
Ili, you know, the way spiritually you cannot fight for 12 years and remain the same.
Mm.
Huwezi kuwa ati wewe ni mnyonge na umepigana vita 12 years, umetembea na Mungu bwana.
Hey. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yaani umetembea katika maji mingi, mkaingia na yeye.
Yeah.
Wakati ulikuwa unasikia unaenda ku give up, mkapanda na yeye, mkashuka tena na yeye wakati unataka kujinyonga, akakuokoa pale, akakuonyesha hapana, I still have a good plan for you.
Mukatoka. Mm. Mm-hmm. Yeah. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
It's a journey.
Yeah.
And ni vizuri kuelewa ya kwamba wakati unapitia changamoto, ithagwa hiyo opportunity ya Ngai ya kututengeneza as believers, as Christians.
Mm. Mm-hmm.
Ithagwa hii season ya Ngai kukutengeneza.
Mm-hmm. Mm-hmm.
By the time unatokea ile upande mwingine, hauwezi kuwa vile, hauwezi baki vile.
Mm-hmm. Hauwezi.
Kuna tu vitu tu tutakuwa tunakuona tu tunakuondokea, because you are not a baby any longer.
Mm.
You are not a Christian baby.
Mm. Yeah.
Umepigana. Hebu kumbuka story ya Daudi wakati alikuwa anafanya nini?
Mm-hmm.
Anachunga kondoo za baba yake. And then lion na bear zikakuja, zilikuwa zinataka kukula the flock of his father.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Akaziua. Aliziua na mikono yake.
Mm.
So now when it is time, amekuja amepatana na Goliathi.
Mm.
Ulifikiria ilimtisha?
Auraete simba.
Imagine, alijua yule Mungu alinisaidia pale, hata hapa.
Hata hapa. Mm.
You see?
Yeah.
So inatusaidianga sana in this walk.
Mm-hmm. Yeah.
Because unapata tukiwa hapa duniani tu hatuwezi kosana na vizuizi, tuvita hapa na pale, lakini wakati tumemjua Mungu wetu, vile tumetembea na Mungu, vile tumependa Mungu, vile Mungu, yani Mungu ametushindania hii na ile, inatupatianga hiyo ujasiri
Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
wa kuface siku baada ya nyingine.
Amen.
Yeah, so msikilizaji, usikimbie hiyo hali.
Mm.
Amini Mungu, pigana, na nakwambia pale mbele kuna ushuhuda.
Mm-hmm. Mm. Amen.
Hiyo maji haitakumeza, huo moto hautakuteketeza, hautakufa katika hiyo hali.
Yeah. Mm-hmm. Amen.
Mungu atajitukuza kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu.
Wow. Beautiful.
Amen.
Riu thaa ibu kinyite na indi after wikubua, what happened?
After kupona.
Yeah.
As in?
Tell us now the journey kuma wikubua, now what you're doing thai. Irio bwambiririe ministry kana bado na thai no bwarikie kanisa?
Okay. Okay. After kupona, unakumbuka niliambia Mungu
Mm. Mm.
akiniponya nitamtumikia maisha yangu yote.
Mm. Yeah. Mm-hmm.
So much is happening.
Mm-hmm.
Mauntu jama ingi ija ku happen.
Mm-hmm. Mm-hmm.
By then we were just brother and a sister in church.
Mm-hmm. Yeah.
But kwa neema ya Mungu
Mm-hmm.
alitusaidia tukafungua huduma na Saizi tunatumikia Mungu pale Umoja Inako.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mhm.
Kanisa inaitwa Zion Glory Family Church, ambayo sasa mume wangu ni mchungaji pale.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na pia mimi ni mchungaji, lakini mtumikaga under him.
Yes.
Yeah, so pale ndio tunasaidiana na tunatumikia Mungu pale.
Wow.
And hapo ndio tunaeneza injili ya Mungu.
Beautiful.
Yeah, and then so much more has happened. Mungu ametubariki na watoto.
Kwa ile tumbo ilikuwa mawe.
Kwa hilo tumbo ilikuwa mawe. Mungu ametubariki na watoto. Personally, oni ndi mwanabiashara. And God has blessed us.
Mm.
Mungu ametubariki sana na mambo mingi sana na vitu mingi sana, zaidi ya afya na zaidi ya kila kitu, exceedingly.
Yeah. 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 Exceedingly. Yeah.
Na nashukuru Mungu sana kwa sababu naona matunda ya kumwamini.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Naona matunda ya kutembea na yeye, yasiyo bure.
Amen. Mm-hmm.
Yeah.
Beautiful. Wow. Hey, I'm blessed.
Asante.
Ah, unitharimirwe. Pambere buru waiting for 12 years weterete Murungu. Na ti umweterete wi sawa. But some of us itweterete Murungu, but twina health.
Yeah.
We can pray for many hours.
Yeah. Kwirio nda fast for sasa, wacha ile hata tumaji.
Mm-hmm. Hakuna.
Nilifast for 14 days
Mm-hmm. Dry.
dry. Wacha nikwambie, Mungu anasaidianga watu because I was so ignorant, hata sikujua.
Mm-hmm.
We, ni Mungu alinisaidia.
Mm.
You know it's very serious.
14 days utevyo ogure mwe kai.
14 gote onaroje gote kio ndarisaka. Nikafunga na Mungu kwa rehema zake tu alinifanya sikupata shida ya mwili. Si unajua health medically,
Mm-hmm. Yeah.
sio advisable kufunga for that long without hata maji.
Mm. For that long utikure anything. Mm.
Ni vizuri tu kukunywa maji.
You can die. Mm.
Tunaambianga watu kama ni dry fasting, hiyo ya dry kabisa, make sure that umesikia kwa Mungu vizuri.
Mm. Okay, okua.
It is, yani ni rahisi. Ni rahisi sana. So at least water is good kwa sababu itafanya mwili wako na system
Yes. Yeah. Mm-hmm.
ikue sawa.
Yeah.
Unless kama Mungu kabisa umesikia Mungu amekuongelesha na akakwambia ufanye dry, akakuombithia.
Mm-hmm. Mm. Amekuongelesha, atakupea neema. Mm. Mm. Akuombithia. Mm-hmm.
But bure tu usisikie mwingine alifunga 14 days dry, 40 days dry.
Na ufunge.
But hizo wakati Mungu alinipea neema, by the way, nilifunga 14 days.
Yeah. Mm-hmm.
Yeah, na bado imagine sasa hauna chakula mwili, lakini nashukuru Mungu sana.
Mm-hmm. Amen.
Neema ilitosha.
Hihi. Ayaya, Murungu imwitikikua. Murungu umweya na atitutianairia na twirite atitutianiria na natwirite baria bamwitikitie tukamatuka na tutinoga.
Kabisa. Yeah. Yeah.
We will run and not get tired.
And not get up. Yeah.
Exactly.
Sure, sure.
Nkatho inyingi muno Murungu akutharime kubonge ukienda kuga we mwini nwinite twire winite ndwimbo iriku na inatumia uciona.
Ni andi mwini na nimbinite nyimbo kadhaa ziko pale YouTube.
Mhm. Mhm. Mhm.
Juzi nimefanya wimbo unaitwa Waajabu.
Mhm.
Ni kama wiki 3 hivyo tu nimeweka kwa YouTube, unaitwa Waajabu na uko pale YouTube.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna wimbo nimefanya Ndoanira and many more.
Sindanera baba umpe rwimbo ruru. Ai, rwimbo ruu no mwanka, rwimbo nkewika rwimbo rwa musanii ni terwa speak directly to my spirit.
Guy.
I know there is a testimony behind.
Amen, amen, amen.
Actually ntamenya rwono rwaku in that way. Unbicite wi mwini, wi pastor, ni mantu amaingi ndio I was actually shocked when I heard that nwayirwe.
Oh, oh, no. Mimi, I am a living testimony. Mimi ni muujiza natembea.
Wow.
Yeah, so niko pale YouTube, majina ni Rose K.
Mhm. Mhm.
Ukiniangalia pale YouTube Rose K utanipata pale.
Yeah.
Kwa Facebook naitwa Rose K Chalo na kwa mitandao ingine ni Rose K Chalo.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Wow.
Yeah. Kanisani tui Umoja Nairobi.
Mhm. Mhm.
Umoja Inako.
Mhm.
Ukiwa hapo Tumaini Primary, We are just ukiulizia tu Zion Glory hapo.
Yeah.
Yeah.
Thank you so much nontu bwa gututharima ntuku ya rwari.
Asante sana. Amen.
So next year, same time as this, yara yange yonthe witikitie Murungu abithia ukeya ringi utwire ndikuma indi uri umbira umwe Murungu nabithirie yana yona, this is my testimony.
Yeah. Yeah. Amen. Amen. Nitasema nimekuja na ushuhuda mpya.
Exactly. Yes. New testimonies and new levels.
Amen. Amen, amen.
Thank you so much. Murungu akutharime. Nukwenda ubakethia ba Chogoria.
Amen, amen. Yeah, my family pale Marima inkubukethia muno, na even my church. Hata kama ni Kimeru watasikiza, wanasikiza tu. Yeah, so my church, Zion Glory Family Church, pia ninawasalimia muge niko wa Kimeru. And my family, of course, my husband, my children.
Yeah.
Natuma salamu kwa marafiki wote ambao wananisikiza.
Murungu akutharime.
Asante.
Thank you.
Amen.